Kenyans living in the informal settlements have today denounced a looming foul play which they fear might be executed on the government's house levy, which according to President Ruto is said to curb housing shortage in the country. According to Mukuru wa Njenga residents, during a public participation meeting convened the Institute for Social Accountability, bringing together stakeholders from Okoa Uchumi campaign today in Nairobi County, similar projects have been initiated by previous regimes, but after making their contributions, they were left out. Here are the details.
Members of Parliament on Wednesday voted to retain the 1.5% housing tax, with a total of 256 members of Parliament taking part in the voting on the Wednesday night. 184 members of Parliament voted in favor of the 1.5 housing tax, while 72 members of Parliament voted against the amendment. The voting was preceded by a heated debate on the proposed tax, with the minority leader Opiyo Wandayi saying Kenyans had bigger problems they were dealing with, and housing wasn't one of them.
Why can't you deal with the problem which is there, which is lack of food, Mr. Chairman? Why? Why are you insisting? Why are you insisting on providing a house to somebody who is starving? Mr. Chair, it is unbelievable that we would want to tax Kenyans. In fact, this animal has continued to mutate. It was initially a fund, it became a saving, it became a circle, it became a fine, it went and became a penalty, now it is a tax.
According to President William Ruto, housing in Kenya has been a problem for decades. Hence, it needed immediate attention. Ruto's government had introduced the 1.5% housing tax. However, dwellers of informal settlements have today come out showing their distrust on the Kenya Kwanza government's move.
Leo akijenga affordable house atajengea maskini, matajiri. Sisi tutaondoka. Ile amejenga Park Roads, ile Uhuru alituambia juzi hapa, sijui ilikuwa inaitwa Boma Yao. Boma Yao ni ya nani saa hii? Tuambiwe. Na tulikuwa tunalipa hiyo manyumba hapa, tunaambiwa 200, 500 tuliweza kulipa. Lakini saa hizi zinaishi watu wengine huko Park Roads. Hizo manyumba hakuna mtu ameishi hapo. So hizo manyumba wanakuja na hiyo pyramid, hata hizi haitajengwa. Hata hiyo akate mishahara ya watu, hakuna manyumba itajengwa Kenya hii. Tulianza na Kenyatta na manyumba hizo. Mkitaka niwaambie, mimi ni mzee ambaye niko na 70 years. Niwaambie wazi. Moi amekuja naye Jirongo akakula pale Barusi, hizo nyumba ndio iliitwa Jirongo. Kibaki amekuja na manyumba ndio hiyo zimeenda na matajiri. Uhuru amekuja Lang'ata, nendeni mtaona manyumba ziko hata Parklands hapo kwa Rerui. Maskini gani wamepewa hizo nyumba? So mambo ya uongo tuache kudanganywa na siasa ya nchi ya Kenya.
Ni sisi tumefanya wako hapo na ni sisi wanafaa wafanye venye sisi tunataka. Hata stori za mahao tukiambiwa, nani amekwambia mimi nataka nyumba? Ukinipea nyumba na sina job, nitakuwa nakula mawe kwa hiyo nyumba. So hiyo nyumba itaki we come kwa ground, jua needs zangu ni gani before uniambie unataka nyumba. Maybe already mimi parent wangu ako na nyumba, ameniwachia nyumba. Kenye sina ni kazi. Create employment. Mlitu promise, ni promise yenye mlikuwa mmetupatia from the word go mkianza kucampaign.
In November of 2021, houses of residents in the slum area of Mukuru kwa Njenga were demolished to make way for the construction of the Nairobi Expressway without substantial compensation. According to the residents, it would have been better if the government settled them instead of taxing them to build new houses.
Mukuru hapa hivi tukikuja, watu bado wako kwa matents. This government actually promised nini story ya land and sijui nini and relocating people to less populated areas. Mbona hawajafanya anything about Mukuru? Watu bado wamelala kwa tents, watu bado wanakaa huku ni kama nguruwe. Hii inafurahisha, unawakilisha watu wenye wanaishi with such level of poverty and uko tu sawa wewe. Ni kujiongeza mishahara every now and then, ni trips za kuenda sijui wapi na wapi. Hii ni taxpayers money hao wasee wanatumia.
With an employment rate of 4.9% among the citizens, especially those in the slum areas, contribution to the affordable housing will still be an issue to this population.